بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، اشكروا الله سبحانه وتعالى واعبدوه وأطيعوه، فإن ربكم سبحانه وتعالى يقول: بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. عباد الله، nakuhusieni kadhalik naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala almuttaqun, wale ambao watayajalia maisha yao katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni juu yake, na mumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na mumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo amekuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala, na mjiweke mbali na yale aliyokukatazeni nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema: balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Bali Allah subhanahu wa ta'ala muabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa wewe ni miongoni mwa wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hii tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala jamaa baina al-ibada wash-shukr, amejumuisha Allah subhanahu wa ta'ala baina ya ibada na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, haithu qal: bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin. Bali Allah subhanahu wa ta'ala muabudu na kuwa ni miongoni mwa wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia baada ya wewe kumaliza ibada yako, basi mshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si kwa ujanja wako wewe kuweza kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umemaliza wewe ibada ya as-siyam, umemaliza wewe ibada ya al-qiyam, fashkurullaha, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukujalieni nyinyi Kuimaliza ibada ya asiyam. Wangapi katika watu ambao walitamani kuingia ibada hii adhima, walitamani kuipata ibada ya asiyam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafikisha wao kuweza kuidiriki ibada hii. Na ni wangapi katika watu ambao tulianza nao ibada hii adhima ya asiyam, lakini hawakuweza kufikia mwisho kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala, akanijalia mimi na akakujalia wewe kuweza kumaliza mwezi huu wa Ramadhani, kuweza kuimaliza ibada ya asiyam, kuweza kudiriki qiyam. Hii ni minna itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii adhima aliyotutunuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, na kumshukuru kwako Allah subhanahu wa ta'ala yaudu naf'uhu ilaik, manufaa yake bado yanarejea kwako wewe. Wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala haumuongezei Allah subhanahu wa ta'ala chochote, wala wewe kutokumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala hakumpunguzii Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, yoyote ambaye atakayemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa yeye, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitumia neema hiyo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, hakika si vinginevyo hiyo shukurani ni kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe, hamuongezei Allah subhanahu wa ta'ala chochote wala hampunguzii Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Kadhalika upande wa pili, waman kafara, na yule ambaye amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala ma kisha akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa juu yake, fa inna rabbi ghaniyun karim, basi hakika Mola wangu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun karim, ni mkwasi kwa wale ambao amewapa neema na wakakataa kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah ni mkwasi juu yao, bal karimun, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu juu yao, ataendelea kuwafadhilisha, ataendelea kuwapa katika neema zake, hatoacha kuwapa katika neema zake eti kwa sababu ya wao kuacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, haqiqatan ibadallah, inna ni'ama Allah subhanahu wa ta'ala alaina kathira, ni jambo la uhakika ibadallah, hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni nyingi sana, la tuaddu wala tuhsa, hazihesabiki na wala haidhibitiki hesabu yake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa idadi yake, basi hamtaweza kuidhibiti hesabu yake. Hii ni ishara ya wazi kuonyesha ya kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni neema nyingi. Naam ibadallah, fahuwa subhanahu wa ta'ala, yeye Allah subhanahu wa ta'ala sakhara lana ma fi hadha al-kawn min an-ni'ami wal-ataya, ametudhalilishia sisi yale yaliyopo katika ulimwengu huu, tukawa tuna uwezo wa kuyaendesha sisi wenyewe katika neema mbalimbali, katika mapeo mbalimbali, liajli an na'budahu subhanahu wa ta'ala wa nuti'ahu subhanahu wa ta'ala wala na'sihi. Lengo na makusudio ni kukamilisha ghayatu khalqil khalq, malengo ya kuumbwa kiumbe. Malengo ya kuumbwa kiumbe ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatudhalilishia sisi mambo mengi yakawa yako chini yetu. Lengo na makusudio ni kuyatumia mambo hayo katika kulihakiki lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini wala sikuwaumba watu isipokuwa lengo na makusudio ni wao kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahu subhanahu wa ta'ala qad amarna an nashkurahu subhanahu wa ta'ala bihadhihi an-ni'am, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi Tumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi neema mbalimbali ambazo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu qala rabbuna subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun, nikumbukeni mimi kadhalika mimi nitakukumbukeni nyinyi. Ikiwa ninyi mtanikumbuka mimi, basi kadhalika na mimi nitakukumbukeni nyinyi pale mtakaponikumbuka mimi katika arrakhau, katika kipindi cha raha, wa neema, katika kipindi cha neema, basi kadhalika mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitakukumbukeni nyinyi pale mtakapokuwa na shida zenu, pale mtakapokuwa na matatizo yenu. Washkuruli wala takfurun, na nishukuruni mimi na wala msinikufuru. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru sisi pale tunapopewa neema na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bali anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum, nakumbukeni pale alipotangaza Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kukuongezeeni katika neema. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum, na ikiwa mtamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mkakiuka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mkaacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna adhabi la shadid, basi tambueni adhabu zangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye atakwenda kinyume na shukurani zake, ataacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, atambue ya kwamba adhabu zangu mimi ni kali sana. Ibadallah, ni'amullah subhanahu wa ta'ala alaina kathira, neema za Allah subhanahu wa ta'ala alaina, juu yetu sisi, kathiratun, ni neema nyingi sana. Wa a'dhamuha, na kubwa katika hizo neema, ni'matul hidayati lilislam, ni neema ya kuongozwa katika Uislamu. Sisi kuwa Waislamu ni neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa. Wangapi katika watu ambao leo hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaabudu mashayatin, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu ng'ombe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia mimi, kadhalika amekujalia wewe kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kuingia katika Uislamu. Hadhihi minna min Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matul hidayati liliman, ni neema ya kuongozwa katika iman, kuongozwa katika Uislamu. Fahuwa sabilu najati fi dunya wal akhirah, Uislamu ndiyo njia pekee ya kuokoka katika dunia na akhira. Yule ambaye atatafuta mila isiyokuwa mila ya Uislamu hataokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sabili ya alfauz bil jannati wal maghfira, na ndiyo njia ya kufuzu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman, na lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekupendezesheni kwenu nyinyi iman, wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba hiyo imani katika nyoyo zenu, ikawa Uislamu upo ndani ya nyoyo zenu. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na Allah subhanahu wa ta'ala amechukia kwenu nyinyi jambo la ukafiri na jambo la ufasiki na jambo la kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali anasema Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni nyinyi neema ya kuwa katika iman, si kwa ujanja wenu nyinyi kuwa katika Uislamu. Hivyo mshukuruni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, i'lamu ibadallah, tambueni ayuha nnas, anna shukra shatru al-iman, hakika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni nusu ya iman. Nisfun shukrun wa nisfun sabr, nusu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na nusu nyingine ni kusubiri katika maudhi na kusubiri katika matatizo, kuwa na subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa an Suhaibi ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu ta'ala anhu annahu qala, amesimulia hadithi Suhaibu ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu ta'ala anhu annahu qala, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almu'min, linashangaza jambo la mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, hakika jambo lake mu'min lote kwake yeye ni khairi. Mu'min kila analopata kwake yeye ni khairi. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, ikiwa mu'min atapatwa na jambo la furaha, jambo la kumfurahisha moyo wake, humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lahu, na hiyo inakuwa ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu, na ikiwa huyu mu'min atapatwa na madhara, atapata na misiba, atapatwa na majanga, atapatwa na matatizo, basi husubiri juu ya matatizo aliyonayo, juu ya misiba aliyoipata, husubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huko kusubiri kwake kana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake yeye. Kwa hivyo mu'min anatakikana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, ikiwemo neema ya kutekeleza mwezi wa Ramadhan bisiyam walqiyam wa qira'ati alquran, kusali ndani ya mwezi wa Ramadhan, kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, kusoma Qur'ani wasadaqa na mengineyo katika ibadat. Lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kana almuslimuna jami'a, walikuwa waislamu wote, fil alami kulli, katika ulimwengu wote, mashariki ya ardhi na magharibi yake, fi shahri ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, yashtaghiluna bikathirin min anwa'i alibada, walikuwa wakijishughulisha na aina mbalimbali za ibada, min as-sala, katika sala, wasiyam, na funga, wasadaqa, na sadaqa, wadhikri, wa qira'ati alquran, aina mbalimbali za ibada walikuwa waislamu wakijishughulisha nazo katika mwezi wa Ramadhan. Madha kanu yatlubun, ni lipi ambalo waislamu walikuwa wakilitafuta katika ibada zao hizo? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aliwawekea waislamu kufunga mwezi wa Ramadhan? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aliwawekea waislamu alqiyam fi shahri Ramadhan, kusimama katika mwezi wa Ramadhan? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aliwawekea waislamu qira'atul Qur'an fi shahri Ramadhan, kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan? Kanu yatlubuna almudawamata ala fi'li alkhairat, walikuwa wakitafuta waislamu kudumu katika kuyatenda matendo ya kheri, na ndiyo maana wakawa ni wengi wa ibada katika mwezi wa Ramadhani, wakakithirisha sana as-sala, wakakithirisha sana as-siyam, wakakithirisha sana qira'atul Qur'an wa ghairu dhalika min al-ibadat, wakafanya ibada nyingi. Walikuwa wakitafuta almudawamatu ala fi'li alkhairat, kudumu katika kuyatenda matendo ya khairi. Fa inna alistimrara ala fi'li alkhairat, kwani hakika kuendelea na kuyatenda matendo ya khairi, walmudawamata alaiha, na kudumu juu ya matendo ya khairi, alamatun liqabuliha, ni alama ya kukubaliwa matendo ya mu'min. Ukitaka kujua wewe ibada yako ya asiyam imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wewe kuendelea na ibada hii adhima ya asiyam. Ukitaka kujua wewe ibada yako ya qiyam imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wewe kudumu na kuendelea na ibada ya alqiyam baada Ramadan, baada ya mwezi wa Ramadan. Ukitaka kujua wewe qira'atuka lilqur'ani alkarim, kuisoma kwako Qur'ani tukufu ndani ya mwezi wa Ramadhani kumekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wewe kudumu na kuendelea kusoma Qur'ani tukufu katika miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Wa adamu almudawama ala fi'li alkhairat, na kutokudumu na matendo ya khairi. Wa adamu alistimrar alaiha, na kutokuendelea na matendo ya khairi ambayo watu walikuwa wakiyatenda ndani ya mwezi wa Ramadhani wakaacha kuendelea na matendo hayo, alamatun liraddiha, ni alama ya kwamba wewe ibada zako ulizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani zimerejeshwa na hazijakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله سبحانه وتعالى هو ثبتisha wale waliobeba sifa ya iman, huwa thibitisha katika taa, huwa thibitisha katika ibada, Hawazikati ibada, wanaendelea na ibada. Alladhina amanu, wale ambao walioamin, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia wataendelea na taa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atawathibitisha wao katika maisha yao ya akhira, kuanzia katika maisha ya barzakh ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawathibitisha wao. Famin alamati aliman ibadallah, miongoni mwa alama za iman kwamba wewe una imani katika nafsi yako, athabatu ala tauhid, ni kuthibiti katika tauhid, wal a'mali salih, na kuthibiti katika matendo mema. Hiyo ni alama miongoni mwa alama za kuonyesha ya kwamba wewe una imani katika nafsi yako. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ya'muruna bithabati ala taqwa hatta almamat, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuamuru sisi tuthibiti katika uchamungu, tuendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hatta almamat, haythu qala rabbuna subhanahu wa ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, na muabudu Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake endelea na ibada wewe, usikate ibada, usikate swala, usiache qira'atuka lilquran, kusoma kwako Qur'an, usiache qiyamul layl. Wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka alyaqin, mpaka pale ambapo mauti yatakapokujia. Alyaqin bimaana almaut, mpaka pale mauti yatakapokufika wewe ndiyo mwisho wako wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani peke yake, kisha inapokuja miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani wewe ukaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, la in intaha shahru Ramadan, anasema Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, la in intaha shahru Ramadan, kwa hakika mwezi wa Ramadhani umekwisha, fa inna haqqa Allah la yantahi, tambueni hakika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala haishi. Mwezi wa Ramadhani umekwisha, ambao wewe ndani yake ulikuwa ukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, lazima umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tambua ya kwamba fa inna haqqa Allah la yantahi illa bil maut, haki ya Allah haiishi isipokuwa kwa kifo. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mlezi mpaka pale atakapokujia mauti. Allahu huwa rabbu Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye Mola mlezi wa Ramadan. Wa huwa rabbu Shawwal, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa Shawwal. Wa huwa rabbu jami'i shuhuri sana, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa miezi yote katika mwaka. Kwa hivyo muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usichague baadhi ya miezi ya wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu huwa rabbu Ramadan wa huwa rabbu Shawwal wa huwa rabbu jami'i shuhuri sana. Kisha akasema fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hafidhu ala dinikum, ihifadhini dini yenu, uhifadhini uislamu wenu. Hafidhu ala dinikum fi kulli alhayat, uhifadhini uislamu wenu nyinyi katika maisha yenu yote. Fa innahu ra'su malikum, kwani hakika uislamu wenu nyinyi ndiyo rasilimali yenu nyinyi, hiyo ndiyo rasilimali mlionayo. Wa huwa najatukum, na uislamu nyinyi ndiyo kuokoka kwenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamwezi kuokoka nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mkienda na mengine kinyume na dini ya Uislamu, ibadallah. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani umekwisha, lakini haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iko pale pale. Watu watakikana kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyokuwa wakisali katika mwezi wa Ramadhani, basi waendelee na miezi mingine kusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama walivyokuwa wakifunga katika mwezi wa Ramadhani, basi waendelee kufunga katika miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Kama walivyokuwa wakijitahidi katika kutoa sadaka katika miezi mingine isiyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, kadhalika wajitahidi hivyo hivyo katika kutoa sadaka ndani ya miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Ibadallah, mwezi wa Ramadhani umekwisha, lakini ibada bado ziko pale pale. Ibada hazikuletwa maalumu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, bali ibada bado zinaendelea. Minha, miongoni mwa hizo ibada, katika ibada za asiyam, siyamu yaumi lithnaini wal khamis, Ni kufunga siku ya Jumatatu kadhalika siku ya Alhamisi, fa innahu mustahab, kwani hakika kufanya hivyo ni jambo limesuniwa katika sheria ya Uislamu. Kwa hivyo Waislamu wajitahidi kuifunga siku ya Jumatatu kadhalika siku ya Alhamisi, na hii inaonyesha istimraruka lilibada, kuendelea kwako wewe na ibada. Kadhalika kuna siyam ya thalathati ayami albid, kufunga masiku matatu meupe katika kila mwezi. Waislamu wajitahidi kuyafunga haya masiku matatu meupe katika kila mwezi. Kadhalika kuna siyamu yaumi Arafa wa yaumi Ashura, kuna funga ya siku ya Arafa, kadhalika kuna funga ya siku ya Ashura. Waislamu wajitahidi kuyafunga masiku haya, fa innahuma mustahab, kwani hakika masiku haya ni masiku yamesuniwa katika sheria ya Uislamu. Kadhalika aliktharu min as-siyam fi shahri llahi al-muharram, kukithirisha sana kufunga katika mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala al-muharram, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, bora ya funga baada ya Ramadhan ni kufunga katika mwezi wa Allah al-Muharram. Kadhalika aliktharu min as-siyam, kukithirisha sana kufunga fi shahri Sha'bana, katika mwezi wa Sha'ban. Haya yote haya yataonyesha kwamba wewe unaendelea na ibada na unadumu na ibada. Hivyo ni alama ya kwamba ibada yako ya asiyam ulioifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kufunga katika masiku sita ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kufunga katika masiku sita baada ya mwezi huu, baada ya mwezi wa Ramadhani, kufunga ndani ya mwezi huu wa Shawwali, Mtume anasema atakayefunga siku sita, yani atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatisha siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, inakuwa ni kama funga ya mwaka mzima. Fayalaha min a'zami alfadila, ni fadla kubwa zilizoje hizi. Allah subhanahu wa ta'ala kakuletea wewe masiku sita ambayo utapata ujira wewe wa kufunga mwaka mzima. Kwa nini uiache fadla kama hii? Kwa nini uziache kheri kama hizi, ndugu yangu Muislamu? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usiache masiku haya sita kuyafunga katika mwezi huu wa Shawwal, kwani ndani yake kuna ujira mkubwa. Ibadallah, tuko katika siku ya Eid, tuko katika siku ya alfarah wa surur, tuko katika siku ya kufurahi na kuwa na bashasha, siku ya kupongezana ba'duna ba'dha, baadhi yetu kwa baadhi ya wengine, kwa kuzemezana baadhi yetu kwa baadhi ya wengine. Taqabbal Allahu minna wa minkum, Allah atukubalie sisi, kadhalika akukubalieni nyinyi matendo mema ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hivyo tukasherehekea sikukuu hii bil amni, kwa amani, kwa kudumisha amani ya nchi yetu, kwa misingi ya amani ya nchi yetu, pasina kuwa na fujo yoyote, pasina kuwa na vurugu, pasina kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, na pasina kufanya israf katika vyakula vyetu, kwani yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie katika ibada zetu ambazo tumezifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika ibada baada ya mwezi wa Ramadhan, miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhan, tuendelee na kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaghufirie mauti wetu waliotangulia, kadhalika tusamehe sisi madhambi yetu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Eidukum mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum.